Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Tupo na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye naweza kusema kwamba ni msaada mkubwa sana kwa Alikiba kwenye upande wa kusapoti mziki wake. Mziki wa Alikiba mara nyingi mdada huyu Mange Kimambi amekuwa anajitolea kabisa kwa nguvu zake zote na kumpromote. Tunakumbuka kipindi cha nyuma aliweza kupromote ngoma ile ya Ndombolo na akaja akasema kwamba nimechoka sana kupromote hii ngoma kwa sababu Alikiba mwenyewe nishawahi kumwomba penzi lake akaninyima. Sasa siwezi nikaendelea kuwa na promote ngoma zake wakati mtu mwenyewe hanitaki. Nilimtaji kimapenzi lakini akawa amenikataa. Sasa akasema kwamba nimechoka, nimechoka kabisa kupromoti ngoma yake hiyo ya Ndombolo, lakini hakuishia hapo, aliendelea kupromoti na baada ya kupostiwa na Alikiba, Alikiba alikuja akamposti, alafu akapata nguvu, anasema kwamba nikapata nguvu ya kwanza tena nikaendelea kumpromote Alikiba. Kwa Alikiba ni msanii ambaye anapendwa sana na Mange Kimambi. Si mapenzi tu ya kwamba ni msanii, pia anamhitaji hadi kimahaba, kimapenzi. Sasa Alikiba tunafahamu ameshatoa ngoma, ametoa remix ya Song Song, ngoma ambayo inafanya vizuri mpaka sasa hivi. Ile ngoma ameshirikishwa Alikiba, wamefanya remix. By the way ni ngoma kali sana. Alikiba mle kaua sana sana sana. Sasa hivi na kama almost karibia wiki moja, lakini Mange Kimambi alikuwa hajafanya kitu chochote kuhusiana na ngoma hii. Kwa mara ya kwanza ameweza kuonekana akienjoy hiyo ngoma akiwa ndani ya ndinga kali, ndani ya gari lake zuri kabisa. Unaambiwa gari jipya ambalo kachukua na mpenzi wake, mpenzi wake ambaye anaishi naye kwa Marekani. Amechukulia gari jipya. Dada Mange Kimambi yuko mle anaenjoy, anakula ngoma. Hebu kwanza tuangalie video Mange Kimambi akiwa anasikiza ngoma, halafu tuje tusikie aliandika nini na maoni ya watu yalikuwa wanasema nini.
Na ukiniumiza majela sitopona, usongo bongo baby waona, sikiliza walitatiza, ukinichapa nasisitiza, mimi na wewe tujamaliza.
Kama ulivyotoka kuangalia video, Mange Kimambi akaja kusema kwamba akaja kuandika baada ya kupost hiyo video akiwa anasikiliza hiyo ngoma, akasema jamani, hii ngoma ni kali sana, hii ngoma ni kali sana, yaani ukisikiliza ukiwa ndani ya ndinga ndo utaelewa uzuri wake. Akasema oh my god, I can't stop playing this song. Akasema kwamba sparking new from Maudi Eka featuring Alikiba. Akasema kwamba nyie, hii ngoma ni hatari sana, hasa ukipiga kwenye ndinga moja kali ndo inanoga zaidi. Huyu hapa kaja kumwambia kwamba sio ndinga tu, hata kwenye bajaji hii ngoma ni kali sana. Kiukweli Alikiba anajua kuimba. Huyu anasema kwamba Mange, hapo unajiona kama unaongea na malaika mtoa roho akuongezee siku ya kuishi duniani. Unasema kwamba skini tuone for me. Unasema kwamba dada tuombe huku masharti draft yamekosa soko. Okay. Eti kwamba dada tuombee mashati ya draft yamekosa soko kwa sababu ya tukio ambalo lilitokea juzi. Mhusika alikuwa amevaa shati la draft, kwa hiyo watu wanasema kwamba mashati ya hivi wauza mitumba yamekosa soko kwa sababu inaonekana ukivaa shati la draft una tabia fulani ya mtu fulani. Huyu anasema kwamba of course Alikiba anajua kuimba sana, so beautiful song. Anasema kwamba wenye furaha ni walio wanyenyekevu. Anasema kwamba Alikiba ana mke please, usijipendekeze Mange Kimambi, kaa kwa kutulia. Kwamba Alikiba ana mke please, so usijipendekeze, kaa kwa kutulia. Anasema kwamba kumbe unajua kuimba vizuri hivyo, nasikia raha mwenzenu. Anasema kwamba sasa hizo nywele unaona kweli mbele au nini, dada wa taifa. Wanasema kwamba dada wa taifa ni kiboko. Huyu anasema kwamba, huyu mwingine anasema kwamba nakupenda sana Mange Kimambi, endelea kuenjoy ngoma ya Alikiba. Wanasema kwamba tuanze kuimba dada.
Wanasema kwamba dadangu mie wa pale pekee ndio tunajikubali. Wanasema kwamba Kiba amechechemea na remix ya watu. Wanasema kwamba wewe dada hujui huku kwetu ni usiku mida kunyanyu, jamani, eti mida kunyanduana, hii wewe upo unaposti majitu. Hebu kaa kwa kutulia. Sasa kama Tanzania ni usiku, kule Marekani inakuwa ni mchana, tunatofautiana masaa sana sana sana. Kwa hiyo sisi tunapoingia giza, kwao kule panakuwa pamekucha. Kwa ndo hivyo tunatofautiana sana. Kwa ukimwona Mange Kimambi kaposti alafu ni usiku, kule kwao inakuwa ameshaamka. Wanasema kwamba lala basi mama, wanasema kwamba nyekundu, wanasema yani remix nzuri kuliko zote. Alikiba anajua sana. Mange Kimambi, hakika na wewe unashabikia kitu kilicho kizuri kweli. Wanasema kwamba huku tumelala wenzio. Wanasema kwamba huyo dem tu ndo kaimba vizuri, Kiba hajaimba kitu chochote, hana maajabu yoyote. Wanasema kwamba kama unampenda Mange Kimambi, njoo DM nikupe maelekezo juu, uje nikupe hatari sana matangazo haya ya ovyo. Wanasema kwamba dada Mange Kimambi, natamani hata ningekuwa na umri wako nikuoe jamani, nakupenda sana dada. Ila basi tu kwa sababu mimi ni mdogo, sina namna. Huyu ni mdogo, anasema kwamba yeye anampenda Mange Kimambi. Mange Kimambi atakuchamba mdogo wangu, kwa sababu ukimpenda Mange Kimambi afu una pesa, kuna mtu alikuwa na Mange Kimambi ashawahi kumposti DM zake, alikuwa anamsumbua sana, anajitongozesha. Mange Kimambi akamwambia kwamba hivi una pesa za kuwa na mimi au sio unaandika andika vimaneno maneno bila pesa? Hayo mapenzi shageshia sekondari na sio kwa level mimi nilionao sasa hivi uanze kutongozea maneno bila vitendo. Huyu anasema kwamba asemaje? Anasema kwamba una sauti nzuri mashallah. Wanasema kwamba dada Mange Kimambi umependeza, naomba 10,000 basi au nipe connection, nataka mzungu na mimi kama wa kwako. Wanasema kwamba noma na nusu, hii ngoma official Alikiba ni hatari sana. Wanasema kwamba halika mbora ni wendei we mwai. Yesu ameandika mambo ya kipare, hawa wanajuana. Wanasema kwamba dada Mange shikamoo. Wanasema kwamba jamani unywele kama rula umenyoka vizuri sana. Wanasema kwamba I can't get it out of my head. This song so beautiful at all. Wanasema kwamba mzuri mzuri sana. Wanasema kwamba inatumika kama taxi Nairobi, kwamba posha, hiyo posha yako unayosema hiyo gari lako, huku kwetu tunatumia kama vile taxi. Wanasema kwamba Mange wangu peke yangu nakupenda sana. Wanasema kwamba hatuna haraka na maisha, sisi tuna enjoy. Alikiba anajua kuimba. Sema Mange Kimambi, shabiki kama shabiki wa Alikiba sisi tunakubali. Wanasema kwamba nyimbo ya taifa anayekataa amuite Hamza. Wanasema kwamba dada nichukue mwenzako nije jambi na jambo nataka tuje tuongee huko Marekani. Huyo anasema kwamba tufanyie challenge tuone unavyocheza basi. Wanasema kwamba nimekutumia na mimi challenge yangu ya huu wimbo. Mange Kimambi naomba ni posti. Wanasema kwamba mimi mwenzenu nilikuwa najua calories anazosema Mange ni karoti. Hivi hizi unazozijua kumbe hamna, ningeshangaa karoti 1500 kwa okay, matangazo. Huyo anaongea mambo ya kupungua unene. Wanasema kwamba hii song unaweza ukacheza mara haraka haraka kuliko wimbo wote wa Kiba. Wanasema kwamba I say Hamza bora ange Wanasema kwamba yani Alikiba akajua kutukosha jamani, anajua kuimba hadi sio vizuri. Wanasema kwamba I think Kings Music wanahitaji kukufanyia video vixen kwa moja ya video zako, haki alitanoga sana, milioni kwa half hours, lakini sema tu ndio hivyo hawaelewi. Wanasema kwamba mbona posha jina, mbona poshas na tungepata hii enzi za utani mashauzi tungekoma. Wanasema huyu Mungu alijua anahitaji kukua zaidi. Okay, sijajua na maana gani, lakini hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Mange Kimambi baada ya kuposti ile ngoma ya Alikiba akiwa anasikiliza ndani ya gari lake na kusema kwamba Alikiba anajua kuimba sana, hakuna wa kumfikia Tanzania hii. Wewe una maoni gani? Uweke comment yako nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.